Nimekuja tena kuzungumza sababu jana nimeshuhudia yule bwana akipita mikoani huko kwenye ugomvi wao, wanataka kuingiza na serikali. Labda niwaambie waandishi wa habari kwamba wale mabwana Freeman Mbowe na Tundu Lissu wana ugomvi. Wana ugomvi kwa maana kwa mara ya kwanza imetokea majayanti wawili wanagombea wenyekiti wa kanda, wanagombea kanda ile ya upande wa Mbeya na Iringa. Yaani kuna vigogo wawili ambaye ni Peter Msigwa na Joseph Mbilinyi ambaye ni Sugu, Mr. Sugu. Kwa hiyo ukiangalia pale kwa haraka haraka unaweza kujua Lissu anachokiongea pale. Lissu anaumia kwa sababu kule mikoa ile, kanda ile, wale jamaa wamegawanyika mara mbili. Kila mmoja anamtaka mtu wake. Kwa hiyo ukikuta wakina Lissu, wakina Heche wamejigawa, wanamtaka Sugu, wanamtaka Peter Msigwa. Lakini ukija kwa upande wa Freeman Mbowe na wapambe wake na wenyewe wanamtaka Joseph Mbilinyi. Kwa hiyo ndio vita hiyo. Lakini sasa kitu ambacho niwaambie waandishi wa habari ambacho kilitokea nyuma kidogo hapa pale makao makuu ya Chadema ambacho wengi hawakijui. Na leo naomba niwaambieni. Kilichotokea ni kwamba wale jamaa walijadili wakasemaje, hivi huyu mama, kwa nini huyu mama na fuara zake ni mwema sana? Kwa sababu wale jamaa, kitendo cha mama kuwaruhusu maandamano, kuwaruhusu waseme, kuwaruhusu wapite kila sehemu ni kitendo ambacho kimewazuia pesa nyingi kwa taasisi za nje kutoka vyama vya Konrad Adenauer Stiftung. Walikuwa wanapata misaada mikubwa sana kwa matusi yao. Walikuwa wanapata misaada mikubwa sana polisi wakiwazuia maandamano. Walikuwa wanapata misaada mikubwa sana wakifanyiwa misukosuko. Sasa leo mama amesema muendelee jameni, hamna shida, kila mtu afanye mambo yake, andamaneni, piteni kila sehemu na polisi tunawapa wawalinde. Sasa wale zile taasisi za nje zikiangalia, hasa Ubelgiji wanaomtumia Lissu kama puppet wao, kama bulldozer lao, hawezi kuleta misaada tena. Kwa hiyo Lissu yawezekana kule familia yake haina misaada, yawezekana Lema Canada pale hawana misaada. Kwa hiyo wale jamaa wamechukia. Juzi wakakubaliana wakasema sasa sio mbaya, huyu mama kwa sababu yeye hataki kutuhash, hataki kutuzuia hii mikutano, pamoja tunatukana, tunapita sehemu tunamtukana, pamoja tunapita hapa tunamsema, lakini mikutano amwambii waziri wa mambo ya ndani kuzuia hii mikutano. Sasa tufanye kitu kimoja. Wakajadili juzi, na leo nawaibia siri, wakasemaje? Hakuna mwanamke anaumia sana ukimgusa mtoto wake. Kitu ambacho kinamuumiza mwanamke, yani mwanamke tofauti si wanaume, mwanamke anaumia sana ukimgusa mtoto wake, hasa mtoto wa kiume. Yani hamna kitu kinamuumiza, wanaume wote wanajua hamna kitu kinamuumiza mwanamke kama kumgusa mtoto wake. Kwa hiyo akasema hebu twendeni tuongope, tuseme mambo ya uongo kuhusu watoto wa Mama Samia. Kwa sasa hivi wameamua kumwataki mtoto wa Mama Samia wa kike, wa kiume yule ambaye nafikiri anaitwa Abdul. Wamesema wamwataki siku hiyo, wakati wako kwenye kikao wanasema wamwataki Abdul kwa mambo ya uongo, kwa mambo ya fitina, ili wamuumize Mama Samia. Na ndio maana leo yule jamaa amesimama kule Iringa, anasema anamhusisha mtoto wa mama, na mapesa, anasema mapesa machafu. Yaani kuna pesa chafu zinatumika Chadema kuhakikisha Mbilinyi anashinda kule, yeye anahusisha, ana connect dot na serikali ya mama. Lakini ameshindwa kihaki kusema kwamba hizo pesa zinatoka kwa Mbowe, hizo pesa ni za Mbowe yeye mwenyewe. Na ndio maana leo nawaambieni, pamoja ni kwamba anatafuta kila mbinu kumuumiza mama, akasema sasa afikie kipindi amuumize mama kwa kupitia mtoto wake wa kiume ambaye anajua mama anampenda sana yule mtoto wa kiume. Na sasa hivi wako kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba wana connect dot kumconnect mama na watoto wake. Lakini napenda kusema hivi, sisi tupo na mama anajua huwezi kumuumiza mama kupitia watoto wake, kwa sababu anajua huo ni ujinga na vitu vya ovyo. Kwa hiyo jamaa pamoja na mambo mama azumie maandamano ili wapate misaada nje. Inawezekana sasa hivi wamenyimwa na wana njaa. Na nawaambieni kitu kimoja, pale makao makuu ya Chadema, pamoja na kukosana kwamba wako pande mbili, wako kwa Msigwa na Joseph Mbilinyi, lakini Mbowe amezuia Tundu Lissu asipewe. Niliwaambia juzi hapa kwamba pale makao makuu ya Chadema, mumuulizeni Mrema, mumuulizeni Mrema anajua. Mimi nilikuwa pale. Hawataki Lissu aongee. Wanajua Lissu akiongea ni pumba tu. Yaani Lissu ana vitu vya msingi, ni uchizi hata kwenye mikutano yao.
Kwa hiyo Mbowe amezuia Lissu asipewe pesa kwa ajili ya kuzunguka kwenye maandamano. Ndio maana leo kwa mara ya kwanza mnamuona Lissu ana hasira. Leo Lissu ana hasira, anashindwa kuitafasiri ile hasira yake. Kwani ni muda gani wale BAWACHA wamemuita mama? BAWACHA wamemuita mama kwa nia njema na wakampongeza kwa sababu mama anafanya kazi nzuri na ameruhusu demokrasia kwa kupitia fuara zake. Lakini leo Lissu ameamua kulipuka, anasema anaipeleka kwenye kamati kuu issue hiyo. Anaipeleka kwenye kamati kuu. Kwanza moja ni kwa sababu amenyimwa misaada ya nje. Alizoea kutukana, watu wa nje watampa msaada. Alizoea wakitukana, mama atazuia yale maandamano ili apewe misaada na Konrad Adenauer Stiftung ile ya Ujerumani, apewe misaada na wa Ubelgiji ambayo ni wapambe wake yeye Lissu. Kwa hiyo Lissu ameshaona kwa sababu sasa misaada hamna, akajaribu kugonga hodi pale makao makuu, naye wamemnyima kale karuzuku ambako wanapata kupitia COVID-19. Yani wanawaita wale wabunge wao wa viti maalum COVID-19. Wale wabunge wa viti maalum wale 19 wanatoa ruzuku. Ruzuku yao ndio inaingia pale makao makuu na ndiye inaendesha chama. Sasa ile ruzuku ile Lissu naye alitaka ile ruzuku aipate kupitia wanasheria wake, kupitia kwenye maandamano yake, lakini kumbe makao makuu pale wana mfumo wao wamejipangia. Ndio maana leo Lissu ana kihoro, amechukia, anaamua kuconnect watoto kwa sababu anajua atamuumiza mama ili mama azuie maandamano. Mama akishazuia maandamano tu, Lissu anapata advantage ya wazungu wa Belgiji, wanaanza kumtumia misaada kwa sababu si unaona wataripoti, si unaona tumezuiliwa kuandamana. Lakini mama ameendelea kusimamia msingi ule ule kwamba ana 4 R zake, lazima watu tujadiliane, tuistamiliane, hamna mambo ya kuzuia vitu kama hivyo. Na ndio maana leo maandamano ya Lissu, mikutano ya Lissu, mikutano ya Mbowe aende na polisi watamsaidia kumlinda. Kwa hiyo kile kitu kinawauma sana kwa sababu amekosa misaada. That's why Lissu anapambana kwa gharama kubwa na uchizi wake. Mimi namuitaga chizi, wengi mnaniona kama natania, lakini kiuhalisia leo mkikaa chini na viongozi wakubwa wa Chadema mkiwauliza, watakwambia huyu jamaa ni fyatu, huyu jamaa ni fyatu tu. Kwa hiyo huyu fyatu anaamua kupambana kuhakikisha ana connect mambo kumuumiza mama kupitia watoto wake, lakini naamini yote tutashinda. Mwisho wa siku mama atamdharau na yote atapita na maisha yataendelea. Asanteni sana.